Masanja Television.
Yes, hii ni Masanja Television na kwangu jina ni Temesha. Kwenye maisha kuna kutafuta na kupata, na umri wetu sisi kama vijana mara nyingi tukianza katika harakati zile za kutafuta maisha, mara nyingi huwa tunaweka matumaini ya kupata tu. Niko na jamaa mmoja ambaye utamjua kwa majina ni nani, ambaye ametokea katika mkoa fulani, pia utajua amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya utafutaji wa maisha, lakini ana changamoto nyingi sana ambazo amekutana nazo. Njoo uzisikilize. Eh bwana, vipi?
Shwari kama da fresh.
Shwari. Unaitwa nani kwa majina?
Ya, kwa majina anaitwa Shebi Walidi, Shebi Boy mwana Kamusi.
Majina hayo yote yamezaliwa kipindi upo kijijini au baada ya kuingia Dar es Salaam?
Nimetoka nayo mkoani kwa sababu yanahusiana na sanaa. Kwa hiyo nimeyatengeneza, ni majina yangu ya kisanii. Yeah.
We ni mkazi wa wapi na umezaliwa wapi?
Yeah, mimi ni mkazi wa Mwanza, nimezaliwa Mwanza Mabatini. Yeah.
Kitu gani kilikusukuma mpaka ukasema nipigane nifike Dar es Salaam kwa ajili ya utafutaji wa maisha?
Issue kubwa iliyonifanya nije Dar es Salaam ni talent yangu, yani kipaji changu ambacho niko nacho. Kwa hiyo nilikaa kule nikaona kama sipati fursa sana, hivyo nikaamua nisogee huku Dar es Salaam ambapo kunakuwa kuna fursa za kila namna ili niweze kukipigania kipaji changu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kuna mikoa mingi sana, uliona nini Dar es Salaam kupitia hicho kipaji ambacho upo nacho?
Unajua Dar es Salaam kwa kifupi ndio Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa na jambo lako lolote, unapofika Dar es Salaam, kwanza Dar es Salaam kuna permanent kubwa ya watu na pia kuna mchanganyiko wa watu design tofauti tofauti, na pia ndio sehemu kubwa ya kibiashara. Ina maana kama una issue yoyote inayohusiana na masuala ya business kwa Dar es Salaam inakuwa ni njia, yani ni moja kati ya sehemu ya kufungua milango ili uweze kuendesha lile jambo lako.
Najua ulikuja Dar es Salaam kwa ajili ya hicho kipaji chako kifanyie kazi, uweze kuonekana katika mitandao na kadhalika. Ulipofika tu Dar es Salaam ulifikia wapi na kadhalika?
Nilipofika Dar es Salaam nilifikia Kigogo kwa baba yangu mdogo, ndo nilifikia pale. Baada ya muda pale nilianza sasa kujitegemea na mimi ili niangalie natetea vipi talent yangu.
Maisha kwa babako mdogo ambao ulifikia alikuwaje na alikuwa mnafanya nini na yeye? Kwa sababu kwa umri kuangalia ni mtu mzima wewe tayari.
Unajua kwa kipindi kile nilipofika pale maisha yalikuwa so ya juu sana, ila ni maisha tu fulani ya kawaida. Ila kutokana kwamba nilikaa kwa muda mrefu afu nikawa sina channel yoyote, hivyo ilinibidi sasa niondoke pale na mimi nianze kutafuta channel zangu za kimaisha huku nikahakikisha napigania kipaji changu. Yeah, ndio iko hivyo.
Kwenye vipo vitu vingi vya kufanya. Unajihusisha na nini nje ya hicho kitu ambacho nakifanya, ingawa sijajua unafanya sanaa ipi?
Kwanza sanaa ninayofanya mimi ni sanaa ya comedy. Mimi ni comedian kutoka kwenye kundi la vichekesho liitwalo Dragon Comedy. Ndio kundi kubwa ambalo mimi niko nalo, lakini kabla ya kufika hapo kuna biashara nilikuwa nafanya, nimepitia sehemu nyingi nyingi sana hadi kufika sasa kwenye huo mstari wa kuanzisha comedy na ninakuwa comedian. Yeah.
Baada ya kufika Dar es Salaam maisha yako yapoje mpaka sasa hivi, na ulitokea Mwanza mpaka Dar es Salaam?
Kwa kifupi naweza nikasema maisha yangu yamebadilika. Sio kama vile nilivyokuwa, ila kwa namna moja au nyingine nimepiga hatua, lakini ilikuwa sio kazi rahisi kutokana na zile sehemu nilizopita pita. Unajua kwa kipindi kile nafika sina channel, sina yani sina hela, sina chochote, afu natakiwa nipiganie kipaji. Kwa hiyo ilinibidi nianze kujishughulisha. Sawa. Kwa hiyo nilianza kufanya kazi za kuuza chipsi, baada ya hapo nikaanza kuuza mtumba, nikakomaa sana hapa Dar es Salaam. Baada ya kuona maisha yamekuwa magumu sana, ikabidi nitokomee migodini huko Mererani Arusha kwa ajili ya kutafuta madini. Napo mambo
Na kipindi hicho umemtosa babako mdogo ambaye alikupokea hapa Dar es Salaam.
sio kama nimemtosa, yani muda wa kutoka kwake sasa umefika. Ina maana inabidi nitoke kwake nijitegemee mwenyewe. Kwa hiyo ndo nikaanza sasa kujitegemea, kwa sababu huwezi kukaa kwa ndugu kila siku, na unajua kama una dreams yako, ndoto unatakiwa uipiganie. Kwa hiyo niliona ni muda mzuri wa kuipigania, hivyo nikaondoka pale, ndo nikaanza sasa kujitegemea mimi. Kwa hiyo katika kujitegemea mimi ndo nikapitia hayo mambo yote, mateso, nini, misukosuko, ila sikukata tamaa.
Na babako mdogo ndo aliyekupokea hapa Dar es Salaam. Kulipofikia tu kwa babako huyo mdogo, kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya na mnafanya naye na vinakufundisha baadhi ya vitu mpaka ukasema kwamba sasa hivi imefika muda tamati ya kuishi naye pake, sasa uanze kujitegemea mwenyewe na kujishughulisha na baadhi ya biashara zako ambazo unazifanya? Yaani kwa babako mdogo ulikaa kwa ajili ya lengo gani, mwisho wa siku ukaondoka ili ufanye hizo vitu vyako vingine?
Kwanza kipindi nafika kwa baba mdogo mkoani Mwanza, sawa, nilikuwa nafanya kazi ya garage, sawa, ila kazi ya garage nilikuwa nafanya bila kuipenda kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu tu ya mzee wangu ndo alinipeleka garage na nini, nikawa nafanya pale. Lakini baada ya muda nikaona kama it makes sense, hivyo nilivyotoka kule mkoani nikaja huku. Kwa hiyo kazi ya kwanza kufanya ilibidi nianzie hiyo hiyo, kwa sababu nilikuwa ambao nilikataa.
Ambao ulikataa.
Yani kwa huku sasa ndio kiwe chanzo.
Kwa hiyo nikatafuta gereji, nikaanza kupiga kazi. Ila sasa tofauti yake gereji za huku Dar es Salaam na za mkoani ni tofauti. Utofauti wake upo mkubwa sana, ni mkubwa sana. Gereji za mkoani sawa, unapokuwa unafanya kazi, jioni ile inapofika fundi anaweza kukubalance chochote bana, mchukua hii buku buku mbili, unapewa chochote kitu pate nauli. Alafu mara nyingi mchana mchana ile unaweza ukalindwa kidogo kimtindo, si unajua zile bana, leo lunch mgusa gusa. Lakini sasa gereji za huko Dar es Salaam wenyewe kauli mbiu yao yani ni kwamba umekuja kujifunza kazi, ukishaiva kwenye kazi na wewe ndio utapata chako. Ina maana wewe ndio unatakiwa umlipe fundi, sio fundi akulipe wewe, akulipe wewe. Sasa na mimi muda huu sina hata 100. Kwa hiyo sasa yale maisha ya kubeba ile engine huku sijala kabisa, afu jioni natembea kwa mguu kurudi home. Da, nikaona hapa sio mchongo wala nini. Nikazunguka.
Gani ulikuwa unatembea mpaka kurudi nyumbani kutokea hapo ulipokuwa unafanya kazi?
Nilikuwa nafanyia kazi Tabata Dampo, afu sasa kutoka Tabata Dampo hadi kwenda Kigogo Mburahati Barafu ndio nilipokuwa naishi kule. Sasa ule umbali wa kutoka pale nafikiri kama ushafika maeneo hayo unaweza kujua ni umbali kiasi gani. Kwa hiyo sasa ile ilikuwa inaniumiza sana, kila siku kazini, kila siku hivi, afu sirudi na chochote. Ina maana hata pale home yani sasa hata kununua sabuni mtu uwezi na nini, yani maisha yakawa, nikaona hapana, hii kwa staili hii sitofika kokote. Hivyo ikabidi nijiongeze, nitoke pale niende mbali zaidi. Nilizunguka gereji nyingi kama 6 hivi, lakini mwendo kwa ule ule ndio nika
Hatua yako kubwa mpaka kufika mgodini ikawaje?
ya hatua mpaka kufika mgodini. Kwanza baada ya kuona gereji hapaeleweki, nikaanza kuuza chips. Nimeuza viepe we. Naona maisha yale yale, nikaanza kuuza mtumba.
Na siku zote unavifanya hivyo vitu huvipendi, unavifanya tu ili vikufikishe mfani, ili ufanye hicho kitu ambacho unakipenda wewe kutoka moyoni. Ni kitu gani?
Ya unajua cha kwanza unachotakiwa kukipenda ni ndoto yako ulionayo ambayo umeipigania tokea utotoni pengine. Alafu vitu vingine, ndio maana Waswahili wanakuambia kwamba kuna vision alafu kuna mission. Sasa watu wengi huwa wanalazimisha kwamba vision iwe mission, alafu mission iwe vision. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua vision ni kitu ambacho kipo, lakini unatumia mission gani kuhakikisha unaifikia ile vision ulionayo? Kwa hiyo huku kupita pita, huku kuuza chips sijui na nini, hizo ni mission tu ambazo nilikuwa napita ili nifike kwenye my vision. Ya, kwa hiyo vision yangu iko pale pale, lakini mission inabadilisha. Ndo nikauza kiepe, nikauza mtumba, nikazunguka zunguka, nikaenda garage. Hizo ni mission ambazo napita, nikiona hazieleweki nabadili tu mission. Mission si unabadilisha, ila vision siwezi kuibadilisha. Miaka na miaka niko nayo, naipigania, naitetea. Kwa hiyo maana ikawa hivyo.
Mpaka leo iko vipi?
Mpaka leo naweza kusema naishi ndani ya vision yangu, japo haijakuwa kubwa, lakini ninaishi. Ya, ninaishi ndani ya ndoto yangu na ninaipigania polepole ili iwe kubwa, ifike pale ninapopataka.
Kwa maisha sasa hivi unaishi sehemu gani? Unaishi na nani?
Kwa sasa hivi kwa maisha naishi Kinondoni, Dar es Salaam Kinondoni.
Panga.
Ya, nimepanga ndio, afu siishi na mtu, niko mwenyewe kigeto geto. Ya.
Mtazamaji wa Masanja Television, nipo na Saidi ambaye ameelezea alitokea Mwanza, alikuja Dar es Salaam kwa njia ya utafutaji, lakini amepitia mambo mengi sana, lakini yote hayo ambayo amekuwa akiyapitia amesema yamfikishe tu sehemu fulani, lakini yeye kipaji chake unasema nini? Comedy.
Ya, mimi ni comedian na ninafanya comedy kwa kutumia mfumo wa masauti ya aina mbalimbali, yani unajua.
Hem, tupe sauti kadhaa hapa tuone.
Labda tu nieleweshe kidogo. Mimi nafanya sauti kwa mfumo wa sauti za rika. Kwa mfano labda sauti ya mtoto, mzee, bibi kizee, sijui nani, Nyerere, Magufuli, vitu kama hivyo ndo mambo yangu.
Useme zote hata mbili tatu bado.
Okay, ngoja labda nikupe sauti ya Magufuli. Mkuu wa wilaya, nimesema watu wafanye kazi. Na pia vile vile matrekta yanatakiwa yakae kwenye usawa kabisa. Matrekta yanatakiwa yazingatiwe. Barabara zinatakiwa zikae kwenye mfumo wa kiwango cha standard gauge. Mkuu wa wilaya, ninataka mambo yaende sawa sawia kabisa. Hiyo ni ya Magufuli. Labda nikupe sauti ya babu na mtoto. Yeah. Okay. Kumbe babu, yani unajua kumbe pale MTV, yani kuna majamaa anajua mambo, yani yale majamaa ni hatari kweli.
Mimi mwenyewe naelewa hilo. Yaani unajua kama ukifika pale MTV ndo wenyewe Masanja Television, we do gospel.
Babu na unajua Kiingereza. Babu unaonekana umesoma wewe, umesoma.
Mimi darasani kwa ya kwanza hakuna aliyekuwa ananishinda. Mimi ndo mwenyewe mjukuu wangu. Sawa, umeelewa?
Zinatosha. Bwana, drop comment yako kupitia hizi sauti ambazo ameongea jamaa, ameongea Magufuli, pia ameongea mtoto na ya babu. Drop amezipatia. Drop pia comment kupitia maisha yake na safari yake ambayo amezungumza kiufupi. Bwana, una nini la kushare na vijana ambao wanakutazama sasa hivi?
Cha kwanza nawaambia vijana wasikate tamaa, chochote wanachokipigania. Changamoto ni nyingi sana, vikwazo, kudondoka, kuyumba, kuanguka, ila unavodondoka Jikakamue, unyanyuke, usikate tamaa, cha kwanza. Alafu pia kitu kingine labda tu ningependa niwaombe Watanzania wafuatilie Dragon Comedy, wamfuatilie Shebi Walidi kwa njia ya mitandao. Natumia Shebi Walidi, Shebi Boy Mwanakamusi. Kwa hiyo wewe unaweza ukanifollow YouTube, Instagram, ukaweza kuangalia vitu vyetu. Kikubwa tu usikate tamaa. Ndio hivyo ndugu yangu, nakusii Shebi Walidi hapa, Shebi Boy Mwanakamusi.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, la kwangu jina ni Temesha mwenyewe. Bwana, nilikuwa na Shebi Walidi ambaye amezungumzia baadhi ya historia yake kiufupi kidogo iweze kujenga wewe ambaye upo mkoani au wewe kijana ambaye unakuja kupigana katika haya maisha. Endelea kufuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe chini hapo ili uendelee kupata mastori yote. A6 kasababisha ya mambo. Asante.
Masanja Television.